Sisi tunataka tutengeneze uhusiano ya kisiasa ya miaka na miaka, na this coming election ndio tutaseal urafiki wetu kwa debe. Najua urafiki inakuja pale kwa debe. Nyinyi mlikuwa mnaweka debe yenu, sisi tunaweka yetu. Sasa tunataka tuweke debe moja. Tutaweka debe moja na tutakubaliana, hakuna shida. Tutakaa viongozi tuone vile tutapanga vizuri, tukae, tukuje tumwambie nyinyi mpango ni huu. Nyinyi sasa mfanye yenu. Bora tutafute serikali ya kulinda uchumi na ya kuheshimu wa Kenya, na sio ya utawala ya lazima na kutumia DCI kufanya siasa. Mtu akisema kitu huko kwetu siku ya Jamhuri Day watu walikataa kusikiza hotuba. Sasa viongozi wanashikwa ati watu hawakusikiza hotuba ya rais. Sasa raia wanasema simshike sisi. Si hao ndio walikataa kusikiza. Sasa utashika kila mtu. Vile mimi naona hii Kenya ikienda itabidi hii maseli panuliwe. Watu wamechoka, watu wamerevuka. Sasa ukiwa kazi yako ni kushika watu, utashika mpaka nani? Hii watu watakaa jela gani? Na jela zimejaa tayari. Si usungumzie watu ujue ni kwa nini wanakaa, kwa nini wanakataa kusikiza hotuba. Si urekebishe hiyo hotuba uweke mambo ya ukweli. Yeah. Hakuna haja ya kuhangaisha viongozi, ma MCA wanashikwa, MPs wanashikwa, nani nashikwa. Sasa utatawala namna gani kupitia polisi? Polisi hawezi saidia mtu kutawala. Utaongelesha Wakenya vizuri, ujue ni kwa nini wamekasirika, urekebishe. Ukirekebisha basi utakuwa na amani. Lakini kushika watu na kufungia, hiyo hapana solution. Sasa tuliona huko jana Nyandarua watu wamejaa kwa barabara, nasema usishike MCA, ni sisi. Tumejilete, fungia sisi. So hiyo maneno ya uongozi wa lazima na wa kifua hawezi fanya kazi katika Jamhuri la Kenya.